Nimekuja hapa kuwaambieni watu wa Kyerwa, watu wa Rungwe, watu wa Ileje, mradi huu ni mradi ambao unaenda kutuletea heshima kama Watanzania. Tulikuwa tunahangaika na barabara, tunazunguka, lazima uende Kasumuro kilomita 38. Tumeomba serikalini na TARURA wakatuahidi, nakumbuka wakati ule tulikuja TARURA wakaniambia miezi miwili tutajenga barabara, hawakujenga. Nikaambia watu ukitegemea cha jirani bwana utakufa maskini, nendeni mkajibane, walau barabara inapitika, walau daraja limejengwa. Kwa hali hiyo utaona kuna kitu kizuri kinakuja. Hivi mnafikiri sisi hatuna akili tuwekeze hela zote hizi wakati hakuna mambo mazuri? Nataka niwaambieni tuwe na subira. Ninamesikiliza kero za watu kama binadamu zinaniuma. Unaona kama mama yule yule bwana anadai milioni 2 tu. Milioni 2 kitu gani? Lakini lazima tukubaliane, fedha hizi za serikali huwezi kuzilipa bila kufuata utaratibu. Kwa mfano kama amemweka kwenye orodha ya kumlipa milioni 2 kwenye madeni ya serikali, huyu hata leo tungeamua tunaweza kumlipa milioni 2. Tunaweza kumlipa milioni 2, lakini kama yuko hazina kwenye utaratibu wa kulipwa, huyu itamletea audit kweli, itaonekana huyu anaiba hela za serikali. Na kwa sababu kuna watu humu ndani yenu wanamchukia, wanatamani ateleze hata kesho washangilie. Yaani Waswahili bwana, ukiwa unafanya jambo ndio wanakusema, kama ufanyi wananyamaza. Sasa mimi naweza kusema hizo milioni 2. Milioni 2 ni kitu gani? Tunaweza kuzilipa muda wote. Mimi naomba mtendaji, kwanza yule mama mke wake ambaye ana nguvu ya kufanya kazi, mwajirini hata kama ni kesho. Tafuteni kazi hapa mwajiri. Aanze kufanya kazi, alishe watoto wake. Bahati njema mama mpiganaji, walimwachia nyumba. Na mimi niwaambieni, wala sio Venance Bahati aliyesababisha matatizo yote hayo. Ni matatizo ya mwaka 2001. Mimi ninasoma ualimu katoke chuo cha ualimu wakati ule. Sikuwa najua hata nitakujaga kuwa waziri. Lakini huwezi kusema kwamba sio ya kwetu, yalikuwa ya shirika hili hili ambalo mimi nimo. Si ndio jamani? Lazima tuyamalize. Yako matatizo ambayo ni madeni, yako hazina, utaratibu wa kulipa hazina hauko kwenye wizara yetu, lakini serikali imeanza kulipa madeni. Mmeona kuna mahali pengine wamelipwa wakandarasi, wafanyakazi walikuwa wanadai, wako watu humu, afisa elimu yuko hapa, sijui yuko wapi, au kuna mtu mkuu wa idara ya elimu au mtu wa afya. Walikuwepo watu ambao walikuwa wanadai miaka mingi madeni, mama ameanza kulipa madeni, madeni yamepandisha mishahara, amelipa madai ya wafanyakazi, na haya ninaamini na yenyewe yatakuja. Na hata mkiona timu zinakuja, msifikiri zinakuja kuwahadaa, ni kuhakiki ili kuweka utaratibu wa kulipa. Ndio maana niliwaambia tunakwenda kulifanyia kazi. Ndio maana mkaona timu zinakuja ili tuweze kulipa hayo madeni. Inawezekana ni kweli ukiwa na njaa huwezi kuwa na subira. Njaa haina subira. Watu wa pwani wanasema njaa hailei mwali. Mwali ni mtu mwenye aibu, ukimweka ndani anaona aibu kuona watu, lakini mfungie huko ndani, usimpelekee chakula, atakuja mwenyewe sebuleni tu, njaa itamtoa. Anasema jamani, hali mbaya na aibu nilionayo, leteni chochote nile. Njaa hailei mwali. Na hata hawa ukiwasikiliza, njaa yenyewe ni kwa nini? Wana kitu chao kidogo, wanatamani wakipata sasa hivi. Nataka niwahakikishieni kwamba serikali inawajali watu wake. Na mimi waziri wa madini ambaye nasimamia shirika hili, jamani, naweza nisiwe na shilingi 100 mkononi, lakini nina neno moja la kweli la kuambieni, madeni yenu yatalipwa. Ninaweza nisiwe na cheki kama alivyosema Nyambala hapa kwamba leo nimekuja na cheki kugawa, nasoma tu Andungwile Mwakahesa, cheki yako. Naweza nisiwe nayo hiyo, lakini nina neno la kweli. Na kwa sababu sina mpango wa kutenda dhambi ya uongo, kama sina majibu nitawaambieni ili niacheni nikafanyie kazi. Kama nilivyowaambia chini ya mti pale, niliwaambia mmeniambia niacheni niende nikayatafutie majibu, na majibu mliyaona, watu walikuja wa kuhakiki. Wakati watu wamekuja wa kuhakiki, na mara ya pili wakaja, na mara ya pili ni majibu. Ningekuwa na majibu wakati ule ningewaambia mtalipwa kesho kutwa. Lakini hili la huyu mama, kwa sababu nina majibu hapa, ataajiriwa na aajiriwe ili mwezi huu, kwa kuwa umeanza mwanzoni, aanze mwisho wa mwezi akutane na mshahara kidogo, ili amhudumie baba yule. Baba yule ameumia akiwa anafanya kazi. Huyu baba huyu kwenye nchi ya Watanzania wote ukijumlisha unaweza ukasema ni asilimia 0.0001, si ndio?
Yes.
Kwenye familia yake huyu baba, watoto wake hawana baba mwingine isipokuwa huyu. Kwenye familia yake huyu ni asilimia 100. Huyu akikwama, familia yake imekwama asilimia 100. Kilichompata huyu kinaweza kukupata hata wewe.
Huyu hakutaka kuwa mlemavu. Nimeona anabebwa kupandishwa kwenye ngazi pale. Kama binadamu imeniuma. Inaweza kumtokea yoyote wakati wowote kwa sababu naishi. Tunachoweza kufanya kidogo, hatuwezi kumrudishia mwili wake ukawa kama alivyokuwa miaka 18 iliyopita. Tunachoweza kufanya ni kumwonyesha upendo. Kila anachostahili tumpe. Hata kama kiko mbali, basi tukisogeze kwa haraka tumpatie, aweze kutabasamu kama watu wengine. Hicho ndicho Mungu anafurahi kumuona, kwamba tuwape tumaini watu wetu wenzetu. Na mimi nataka niwaambieni watu wa Kiwira, nitakuwa wa mwisho kuona mateso ya mwanadamu mwenzangu, tena Mtanzania mwenzangu, tena aliyeyapata sio kwamba alikuwa anaiba akaumia, hapana. Alikuwa anatoa leba yake, kazi yake, ili tupate faida, tuweze kupata kodi kwa ajili ya kuendesha nchi hii. Huyo mchango wake ni mkubwa, ni lazima tumheshimu, na mimi nitampa milioni 1 angalau tuanze. Hii haihusiani na madeni yake. Madeni yake yafanyeni mchakato, mumlipe. Mke wake aanze kazi mwezi huu, mwisho wa mwezi aanze kuona chochote na yeye alishe watoto wake. Hicho hatutarudisha afya yake, wala tukimlipa hivyo sio kwamba ataanza kupanda ngazi peke yake, hapana. Ataendelea kuwa supported, lakini to extend love kwake. Tunachoweza kufanya kwake ni kumwonyesha upendo kwamba wewe ni mwenzetu, kilichokupata kinaweza kumpata mwingine, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamlipia Mungu mema kwa ajili ya mtu huyu.